Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na ndubu, pia na huyo Mfilisti asiyetahiriwa hatakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Inamaanisha Daudi alijua kabisa Mungu wake ni nani, na akatambua ukuu wake, na akaona kana kwamba huyu Mfilisti asiyetahiriwa anazidi kutukana majeshi ya Mungu, watu wa Mungu ambao wanaomtumikia Mungu, akaona si kitu kwake. Nataka kuambia Mungu wako ni Mungu mkubwa sana. Yale mambo yanakusumbua hapo karibu na wewe ni kidogo sana. Au watu wanakusumbua hapo karibu na wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hivyo halinjua hata Goliathi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hivyo hawezi kuendelea kutukana Mungu wake. Najua wengi wamekutukana hapo karibu na wewe, wakikwambia unaomba nini na maisha yako tunaona yako vile, tunaona watoto wako wako vile, unasema umeokoka na bado hujapata kazi. Sisi hatujaokoka tuna kazi nzuri. Sisi ambao hatujaokoka tuna manyumba mazuri. Nataka kuambia usiogope, Mungu wako ako karibu na wewe sana. 37 inasema hivi, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya ndumbu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Nawe nataka kukwambia, alipotambua ukubwa wa Mungu akasema, Mungu aliniokoa na simba, akaniokoa na ndubu, na huyu ni mwanadamu, Mungu ataenda kuniokoa. Sijui ukiona silaha za ibilisi amepanga kiasi gani, unaogopa kiasi gani? Maana anaweza kupanga silaha kali sana adui katika maisha yako, akakufungia milango yote. Nataka kuambia, tambua ukuu wa Mungu wako, utaenda kupita. Usione zile silaha, zile ni nonsense mbele ya macho ya Bwana. Daudi akasema, aliyeniokoa na hayo yote ataenda kuniokoa na Mfilisti ambaye hajatahiriwa bado. Maishani mwako umeogopa mambo mengi sana, umeogopa vitisho nyingi sana. Kwambia siku ya leo, tambua ukuu wa Mungu wako. Tuone 42 inasema nini? Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau na kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Daudi alikuwa na sura nzuri. Mfilisti akaona, maana watu wenye sura nzuri hawapigani, wanakaa manyumbani wakitunza sura zao, lakini akajua sasa haka ninaenda kukamaliza na kana sura nzuri. Akamdharau sana. Najua kuna watu wanakudharau hapo karibu na wewe. Hata maofisi zingine ukienda kuuliza kazi wanakuangalia juu mpaka chini, wanakudharau. Lakini umebeba Mungu mkubwa sana, umebeba kitu cha maana sana. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni umbwa hata umenijia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Filisti akalaani Daudi kwa miungu yake, si kwa Mungu aliye hai. Miungu yake ni miungu ambayo haina nguvu, ni miungu yake ambayo haina uwezo, ni miungu ambayo imekufa. Usiogope miungu yao. Hata kama ni wafunga majini hapo karibu na wewe, usiwaogope. Kuwa shujaa kama Daudi vile alivyokuwa, hakuogopa kamwe, hakuogopa miungu ya Mfilisti. Alipoanza kumlaani na miungu yake, alikuwa anajua amebeba Mungu mkubwa. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Sijui anapokutishia adui, anakuambia wewe usiendelee na yale unafanya, maana mimi nikiongea kitu jua itatua, utakuwa umeenda. Usiogope, mwambie ashindwe mfululizo, maana Mungu wako ni mkubwa sana. Ndivyo Daudi akamjibu yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na pumba na mkuki, mbali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Amen. Alitembea na jina la Mungu, hakuogopa adui, ambaye alikuwa anaonekana na nguvu sana. Ukitembea na jina hili la Mungu wa majeshi, hautaogopa wafunga majini, hautaogopa waluminati, hautaogopa wachawi. Akamwambia, wewe unanikujia na maupanga, unanikujia na uchawi wako, unanikujia na silaha zako zote, lakini mimi ninayetambua Mungu wangu na kukujia kwa hiyo jina la Mungu wa majeshi, ambaye ni Mungu mwenye vita. Mungu wa majeshi ni Mungu wa vita. Kwa hivyo wakati vita zimekuja kwako, muite Mungu wa vita ambaye ni Mungu wa majeshi akakupiganie. Kwa hivyo Daudi alijua kana kwamba Mungu wangu ni Mungu wa majeshi, ni Mungu wa vita. Kwa hivyo sitaogopa adui. Siku ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama na nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Daudi akaendelea kutambua Mungu wake, akuogopa Goliathi akimwambia leo nitapea ndege wa angani, naye akamrudisha na hiyo, akamwambia wacha hiyo, hata kichwa chako nitakikata na nitakipatia ndege wa angani, na siku ya leo mizoga nyingi itaanguka chini ya Wafilisti. Maana alijua Mungu wake ni Mungu wa vita. Akamwambia, umejua kutukana watu wa Mungu, lakini siku ya leo itakuwa mwisho, na dunia nzima watajua ya kuwa Mungu wa Israeli ametenda haya. Mwambie maadui zako, Mungu wa Israeli aliyeniokoa, na itajulikana duniani nzima kana kwamba umenipigania, umenitetea na umenisongeza mbele. Na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Nashukuru Mungu wa Daudi. Daudi akatambua kana kwamba vita sio vyake, vita ni vya Bwana, naye Mungu atatia maadui wako mikononi mwako. Katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako hapa duniani, tambua vita sio vyako, vita sio za mwili na nyama, vita ni vya Bwana. Yeye atakupigania, ataweka chini maadui zako, na itakuwa katika wakati wako wa kuimba wimbo mpya kana kwamba Mungu wa majeshi amenipigania. Daudi akatambua kana kwamba Mungu atawapigania siku ya leo. Na mimi nakwambia siku ya leo Bwana anaenda kukupigania. Sijui unapitia hali gani, sijui ni jambo gani unaiona kubwa kwako. Nataka ukatambue huyu Mungu wa Daudi anaenda kukupigania. Mungu wa majeshi anaenda kukupigania na vita atavimaliza mwenyewe. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kivanji cha uso. Jiwe lilo likamwingilia kivanjini, akaanguka chini kifundifundi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu atamaliza maadui zako. Daudi akamtia jiwe moja tu likamwingia kivajini, akaanguka chini kifundifundi. Hakuanguka kwa nyuma, maana ni lazima alikuwa ataanguka kipundipundi amsujudie Mungu wa Daudi. Kaanguka mbele ya Daudi kipundipundi mbele yake, akamsujudu Mungu wa Daudi na akasema, hakika ni Mungu mkubwa, na huyo Mungu ndiye anafaa kuabudiwa. Maadui wataanguka kifundifundi mbele zako. Yeyote amezuia baraka zako, yeyote amekuwa kikwazo katika huduma yako, yeyote amekuwa kikwazo katika biashara yako, yeyote amekuwa kikwazo katika ndoa yako, yeyote amekuwa kikwazo katika familia yenu, Bwana atammaliza. Akaanguka kifundifundi, akamsujudia Mungu wa Daudi na maisha yake yakaisha. Hapo mwisho wa Goliathi ukaisha.
Hauhitaji vitu vingi kupigana, hahitaji mambo mengi, hahitaji ubebe silaha, hahitaji, omba tu Mungu. Beba jiwe la ombi, umwambie Bwana wa majeshi, naomba ukanipiganie na maadui zangu, maana ni wengi. Daudi hakuhitaji vitu vingi, hata wewe uhitaji mambo mengi. Uhitaji kumwamini, unahitaji tu kumwamini Mungu na kuwa shujaa na kujua Mungu wako ana nguvu na atakupigania mpendwa. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mikononi mwake. Kumbuka, Daudi hakuwa na upanga, hakuwa na silaha yote. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na watu wa Israeli wa Yuda wakainuka na kupigana na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka upikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Filisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Vita ikamalizika. Daudi hakuwa na upanga, lakini alipomkimbilia yule Mfilisti alikuwa ashaanguka kifundifundi, akachomoa hiyo panga lake akamkata kichwa nayo. Kila silaha adui anayotumia kwa maisha yako, hiyo ndio itakayomaliza mwenyewe. Kila silaha adui anayotumia katika kumaliza huduma yako, hiyo silaha ndio itakayomaliza yeye. Kila silaha inayotumika na adui kumaliza biashara yako na ndoa yako, hiyo ndio silaha itakayomaliza yeye. Vita vikaisha na wana wa Israeli wakaendelea na vita, na Mungu akawapigania Wafilisti wakaanguka wengi sana. Nataka kukwambia usiongope vita. Vita inakuja kukuinua kiwango ingine. Tambua ukuu wa Mungu wako, tambua ukuu wa Mungu wako. Unapotafuta kazi mpendwa, tambua ukuu wa Mungu wako. Mwambie Mungu, hata kama ile ofisi inaingia wana watu wa aina gani, mimi ninajua nimebeba Mungu mkubwa na anaenda kuniingiza ndani. Haijalishi wanahitaji nini, my God will provide. Mungu atakupatia cha kuingia nacho huko, usiongope. Umepelekwa kotini kwa mambo ya kuwekelewa, usiongope. Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kukupigania huko. Tambua ukubwa wa Mungu wako. Filisti akakatwa kichwa na Daudi akakifatia ndege wa angani akakibeba, na Wafilisti wakaisha nguvu zote. Kila mapepo yanayoandama maisha yako, wakati Mungu atakupigania, wakati Mungu anaenda kukupigania, nao mapepo yataisha nguvu zote na yatapata kuangamia. Utambakia kuimba wimbo mpya. Wayuda wote wa Israeli wakamshukuru Mungu kupitia kijana mdogo aliyedharauliwa. Kupitia wewe, endelea kumtambua Mungu wako, utainua familia yenu. Endelea kutambua ukubwa wa Mungu wako, utainua kanisa yako. Hata kama uko mdogo kiasi gani, hata kama watu wamekudharau kiasi gani, endelea kutambua ukuu wa Mungu wako. Iko siku Mungu anaenda kujitukuza. Very soon Mungu anaenda kujitukuza ndani yako. Usiongope, usihesabu miaka umeenda nyingi bila kitu. Yuko Mungu anaenda kutengeneza a new history kwa maisha yako, na itajulikana na watu wengi kana kwamba Mungu wako anatenda makuu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Siongope vita, tambua ukubwa wa Mungu wako, naye atakutetea kila wakati, kila saa na kila siku. Kila siku, kila saa, wewe u mwaminifu. Kila siku Mungu ni mwaminifu, kila saa Mungu ni mwaminifu, atakupigania nawe utaona ushindi wako. Haijalishi uko kiasi gani, haijalishi uko vipi. Shukuru tu Mungu na utambue ukubwa wake, nawe utashangazwa na Mungu. Barikiwa sana mpendwa, Mungu akuinue ukawe shujaa kama vile Daudi alikuwa sababu alikuwa ametambua ukubwa wa Mungu wake, hakuona kuna jambo kubwa machoni pa Bwana. Wengine wanaona magonjwa haya hayawezi kupona, mengine yanaweza kupona. Nataka kuambia hakuna kitu kigumu machoni pa Bwana. Tambua ukubwa wa Mungu, naye atakuinua hapo kitandani huko, naye atakuinua hapo hospitali huko, na atakuponya magonjwa yako yote. Haijalishi umekutana na ugonjwa gani, yuko Mungu ambaye ni mkubwa sana, atakuponya nawe utaimba wimbo mpya. God bless you.